Tunaendelea kupata a new update ya watu wenye walikufa wameangamia kwa maji pale Nairobi, inaendelea kupanda. So hapo mbeleni idadi ilikuwa imesemekana aje, ati watu ngapi? Watu 10 ndo walikuwa wamekufa, watu wawili wakiwa walipigwa shock na stima na watu 8 wakisombwa na maji. Lakini saa hizi venye tunaongea idadi imeendelea kwenda juu zaidi. Saa hizi imefikia watu 15 wenye wamekonfirmiwa nini, wamebebwa na maji pale Nairobi. Na hata inasemekana kwamba idadi hiyo itaendelea kupanda. Kwa sababu gani? Watu ijejulikana aswa ni watu wangapi wote in total walibebwa, kwa sababu mafuriko ya jana guys ilikuwa more serious. Hiyo mafuriko ya jana ilikuwa more serious pale Nairobi, maji ilikuwa nyingi, na unajua watu wenye walibebwa pale si ati ni wanakijiji ati utajua Mainebe alibebwa. Kuna watu wenye walikuwa wanasafiri wakienda places tofauti tofauti. So saizi watu wanaendelea kuripoti wenye maybe rafiki yako ama relative yako alikuwa pale Nairobi na akurudi, so ndo anaanza kutafutiliwa hapo kama ana exist ama hayuko. Guys, hiyo mafuriko ya jana ilikuwa mbaya zaidi,
Angalia bwana.
Oh,
Imeenda.
sasa hiyo imeenda tu. Na mtu ako ndani.
Sisi.
na tuliona watu wakisombwa na maji pale hivyo, magari zikibebwa, biashara za watu pale wameamuka zimeharibika vibaya saizi. Na saizi kuna statement imetolewa ikasemekana aje 25 areas pale Nairobi kwenyewe imeafektiwa na hiyo floods vibaya zaidi, na watu wengi zaidi wako affected pale hizo ma areas zenye zimetajwa pale.
Hey guys, hii bana yote ni mvua ya jana. Hiyo gari venye unaiona hapo ilitoka all the way, ilitoka kule juu, ililetwa na maji, ililetwa na maji ikakuja hivyo, ndio hiyo ikakwama hapo guys, eh?
This 25 area yenye imeafektiwa na flood ni pale Pipeline, ikiwa Pipeline kumeafektika zaidi, Embakasi, Kware Road. Kware Road has been cut off, hiyo imekatika kwanza katikati Kware Road, hapo upande wa Mukuru kwa Njenga, pale upande wa nini inaitwa nini pale upande wa Kariokor pale hivyo Kariokor area pia imekuwa affected sana. Mathare, Kibra, kuna viwandani kumeafektika, Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Reuben kumekuwa very affected, na kuna Mathare, Huruma, Babadogo, Bosinia, South B, South C, Nairobi West, Lang'ata, Umoja. That area ndio zimekuwa very affected. Umoja 1, Umoja 3 ndio imekuwa pia affected. Alafu kuna Westland, kuna Lang'ata, kuna Chokaa, Njiru, Ruai, Utawala, Roysambu na Kahawa, Githurai, pale Lorenzo na Westland. Unaona? Na Roysambu pia area kumekuwa very affected guys. Na sasa saizi unashindwa watu wanaanza kublame. Nani atablamiwa? Is it the government ndio itablamiwa kwa hii hasara yenye imepatikana, ama kwa mvua waseme oh, serikali hii kufanya nini, hii kujiandaa, ama ni nani? Kwa sababu watu wengi wanashangaa ni kwa nini the drainage ya the city of Nairobi ikakuwa serikali ya pale haikujiandaa, haikujiprepare, na ilikuwa imetangazwa by the way, walikuwa wamesema kuna mvua kubwa inakuja, mvua kubwa sana. Ikaashumiwa, watu wakasema maybe ni venye tu nini, venye tu watu idara ya nini ya weather huwa inatangaza inasema kuna mvua na isinyeshe, lakini sasa round hii imewapata off guard. So only mvua moja tu kubwa yenye imenyesha ikablock hizo manini, ikablock the drainage zote za Nairobi City, the city of Nairobi, na ikakosa very big damage guys. Kuna watu walisombwa na maji pale, watu wakiona life life, unaona kuna watu walisombwa na maji, wengine wameamkia leo asubuhi na biashara zao area pale Gikomba area pia imekuwa affected, maji imejaa huko Gikomba ikaharibu manguo za watu. Kuna wengine wameamkanga asubuhi wanapata huu imekuwa damage. Kuna watu mpaka kwa nyumba mmelala hivi, mmeamka mnapata nyumba ilijaa maji. So guys, imekuwa more serious pale hivyo nini pale Nairobi. Pale Nairobi. Though saizi sasa serikali imesema ati imefungua fungua hizo ma, nini ma imefungua fungua hizo ma drainage, so saizi watu wasihofie nini kama maji itajaa tena. Lakini saa watu wanajiuliza swali, kwani kulikuwaje? Mbona hii serikali haikujiandaa mapema? Na walikuwa wanajua mvua ikinyesha Nairobi kuna kuanga kumejaa, kuna kuanga yani inaletanga hiyo nini hiyo flood, lakini si kama ya jana. Ya jana ilikuwa inabeba mpaka buses. Watu wameingia kwa basi, wamejaa basi inasukumwa.
Ripoti
Life Singapore kumeharibika. Singapore kumejaa maji, kujeni muone. Ni baya, ni baya Singapore, ni baya, kujeni muone, ni baya, ni baya. Serikali saidia Singapore.
Kwanza
Singapore kumeharibika,
Hapa tuko Singapore.
Singapore kumeharibika, hakuna kufika.
Tukapita Kanani.
Oi, hapana, hapa hivi Singapore hatuendi. Tutafikaje Singapore?
Shafika Singapore.
Hatujafika.
Singapore kuendeki.
Kumekwama Singapore.
Prophet alisahau kujenga ark, alisahau kujenga safina.
Mnaita alikuwa amejenga ark alafu akatucheza si alete tu Kenya.
Unaona, prophet alisahau kujenga ark, sasa gari zinazama. Ona ile ni lori na ile ni nini?
Githurai.
Githurai 45 na ile Mazda pale ni Nissan imesink. Ndio hiyo Mazda. Ni mbaya, ni mbaya.
Inabidi wanashuka, wana risk kufanya nini? Kupita kwa hiyo maji. Yani ilikuwa amasi. Watu wengi mpaka tukaona mavideo pale usiku wa masaa 8 huko watu walikuwa bado stranded pale Nairobi, wanashindwa wataenda aje, kwa sababu is a very very very, yani ni hasara moja kubwa, kwa sababu kuna gari ikishaingisha maji kwa engine, hiyo gari haiwezi guruma saa hizo. So hizo gari zenye zilikuwa zinasombwa na maji hazikuweza tena kutoka hapo, zilikuwa stuck pale hivyo mpaka zikuje tena zivutwe sasa na magodown, zikipelekwa wapi? Zikipelekwa garage. Ndio maana uliona even saa 8 saa 7 za usiku watu walikuwa bado wako Nairobi town. Watu walikuwa bado wako Nairobi town, wameshindwa tutaenda aje, kwa sababu gari zenye zinafaa zikuje zituchukue maybe ziko around Thika na ziko huko nje nje, zenyewe zishapata information aje Nairobi ndani ni kubaya. So hakuna mtu anaweza risk pale hivyo kufanya nini, kuja Nairobi in that time. Na wenye walikuwa na manage kutoka walikuwa wanatoka na pesa nyingi, because even the driver anaamua tu kurisk, wacha niwabebe, lakini itabidi fare iongezeke. So watu wengi jana walilala nje. Kuna watu hata hawakumanage kufika kwao, kwa sababu kuna watu unapata walikuwa wanaishi around Thika huko, kuna wengine wanaishi around huko ukienda njia za Nakuru pande hiyo, unaona. Lakini kutoka town ilikuwa mbaya. Hata baada ya jana tukaona serikali ikafanya nini, kuna masaa serikali ilifika around karibu saa 3 ikasema oh, so kwa sababu hii ndio imehappen, watu ikafungua expressway itumike bure bila kulipia, ili at least avoid nini, avoid hiyo jam kwa town ndani. Lakini yote hiyo haikusaidia sana, unaona, haikusaidia sana kwa sababu kuna gari zenye already zilikuwa zishakwama pale town kwenyewe, Zilikuwa zishakwama pale town kwenyewe. Na kuna hii mtu mmoja ambaye alijitolea kukuwa a life saver, sijui ni wa Red Cross by the way, alikuwa amejitolea akakuja amejivaa akafanya nini, akaanza kusave watu maisha yao, but he is the one of them mwenye alipigwa shock na stima pale kwa maji akakufa hapo hapo, unaona. Na mwingine mmoja mwenye pia naye alikuwa amejitolea. So guys, saizi an update yenye nimekuletea ni kwamba idadi ya watu waliofariki inaendelea kupanda, na so serikali imesema aje, kama unajua kuna mtu wako jana alikuwa around that areas yenye nimeitaja hapo, a 25 areas yenye nimeitaja imekuwa affected na hiyo floods mbaya sana, so unaweza piga ripoti na aanze kutafutwa kama anapatikana, unaona, maana is very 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 bad. So guys, nitaendelea kukupea update hapo hivyo ni nini inaendelea, imefikia wapi, na kama serikali yenyewe imejipanga ku make sure nini hiyo mambo haitatokea tena ama kutatokea tena mvua kama hiyo ya kuleta flood, kwa sababu tuwezi laumu sana government because is a nature, unaona, mvua ni nature. Unaweza zuia kitu yoyote ile, unaweza zuia mambo nyingi, but ikifikia ni kwa nature, kama ni mvua na mjejipanga, hakuna kitu unaweza fanya zaidi ya hapo. Anyway guys, thank you so much manze for watching. Bye bye, next time.